Maafisa wa uhamiaji na utekelezaji wa forodha wamepiga hatua wiki hii wakiwakamata wahalifu wengi katika miji ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na mtuhumiwa wa genge la wahalifu kutoka nchini Haiti ambaye alikamata headlines kwa kufoka kwake pindi anakamatwa akisema sirudi Haiti, na kumtukana na kumtupia Rais Trump maneno ya kashfa, huku akikiri kuwa mfuasi wa Biden milele. Maafisa wa kundi la ICE jijini Boston katika jimbo la Massachusetts nchini Marekani walikamata watu wanne muhimu, ikiwa ni pamoja na wanachama wengi wa genge la MS-13, washukiwa mauaji na ubakaji, na mtuhumiwa wa genge la Haiti ambaye alikuwa na hatia katika mashtaka 17 hivi karibuni, kulingana na Fox News. Kundi la shirikisho la ICE jijini Boston walipokuwa wakikamata mhamiaji mmoja asiye na vibali, Fox News iliripoti kusikia mwanamke huyo akipiga kelele asante kwa mawakala. Baadhi ya waliokamatwa pia walikuwa wahalifu ambao walikuwa wakitafutwa kwa muda mrefu na vyombo mbalimbali vya sheria, huku ICE wakitimiza maombi kutoka kwa vyombo vingine vya sheria kuwatafuta na kuwakamata washukiwa. Msako huu wa nyumba kwa nyumba, ikijumuisha makanisani, mashuleni na sehemu za mafichoni, kunakuja katika kipindi ambacho utawala wa Trump unachukua hatua za haraka kuanzisha operesheni ya kuwatimua watu wengi, huku akitekeleza aliyoahidi katika kipindi cha urais wake, ikiwa ni mabadiliko makubwa kutoka kwenye sera za mpaka za rais wa zamani Joe Biden ambazo zilikaribisha takribani watu milioni 8 nchini Marekani kinyume cha sheria. Mwanzoni mwa wiki hii, maafisa wa serikali waliwakamata wahalifu zaidi ya 300 wahamiaji wasio na vibali huko Boston, Denver, Philadelphia, Atlanta, Seattle, Washington DC na Miami. Msako wa wiki hii ni mwanzo tu wa ahadi ya kuongeza juhudi mpya ya kuwaondoa wahamiaji wasio na vibali 700,000 ambao wamefanya vitendo vya uhalifu nchini Marekani, ikimaanisha kuwa miji ya hifadhi haitasalimika. Mapema wiki hii, Homan alisema maafisa wa ICE wana karatasi inayolengwa na wahamiaji walio na rekodi za uhalifu ambao wanatazamiwa kukamatwa na kuwaondoa nchini humo. Utawala wa Trump unachukua hatua kali za kufunga mpaka wa kusini. Maafisa wa doria wa mipaka sasa wamezuiwa kuwaachilia wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani, vyanzo vya usalama nchini humo viliambia vyombo vya habari, huku wakati huo huo Trump pia anajiandaa kutuma wanajeshi 10,000 kwenye mipaka kama sehemu ya agizo lake kwa jeshi la Marekani kulinda mipaka ya taifa hilo. Katika wilaya nyingi, walimu wamejaribu kuwahakikishia wazazi wahamiaji kwamba shule ni mahali salama kwa watoto wao, licha ya ahadi ya kampeni ya Rais Trump kutekeleza agizo la kuwaondoa wahamiaji wengi nchini humo. Lakini hofu iliongezeka kwa baadhi wakati utawala wa Trump ulitangaza kwamba ungeruhusu mashirika ya shirikisho ya uhamiaji kukamata shule, makanisa na hospitali na kumaliza sera ambayo ilikuwa ikitumika tangu mwaka 2011. Jaji wa mahakama ya shirikisho mapema jana alizuia amri ya agizo la Rais Donald Trump lenye lengo la kupunguza uraia wa kuzaliwa, ikiwa mzozo wa kwanza katika kile kinachoahidi kuwa vita vya muda mrefu vya kisheria kuhusu ajenda ya utawala mpya. Jaji mkuu wa wilaya ya Marekani John C. Coughenour alisikiliza hoja za dakika 25 na kisha akatoa amri iliyozuia sera hiyo kuanza kutumika kwa siku 14. Kesi hiyo inajiri huku majimbo manne, yani Washington, Arizona, Illinois na Oregon, yakitaka kuzuia agizo hilo kabla ya kuanza kutekelezwa mwishoni mwa Februari. Ni mojawapo ya mashitaka matano yaliyowasilishwa na wanasheria wakuu wa kidemokrasia na mashirika ya haki za uhamiaji kupinga agizo hilo ambalo linalenga kuweka kikomo cha uraia wa moja kwa moja wa haki ya kuzaliwa kwa watoto wa raia wa Marekani na walio na green card ikifanywa iwe kinyume cha sheria. Mimi ni Gina Baltazari. Hizi ni ripoti kimataifa.